Haswa. Sasa niliwashukuru wana Ruangwa kwa kuniletea hii graphite Kassim Majaliwa. Make kule Ruangwa si tunachimba graphite. Kwa hiyo na yeye ni graphite. Kwa hiyo ametuletea, tumeitumia miaka 10 kama waziri mkuu, lakini ametumikia Ruangwa miaka 15 kama mbunge wao. Na jana nimesikiliza kwa makini maendeleo yaliyopatikana pale Ruangwa. Ruangwa oye! Majaliwa safi! Na nilimshukuru yeye mwenyewe, yeye binafsi kwa kujitoa kwa taifa hili na kulitumikia kwa weledi mkubwa. Kassim oye! Niliwaahidi wana Ruangwa na nawaahidi wana Lindi leo kwamba bado serikali tutaendelea kumtumia. Niwashukuru pia wananchi wote wa mkoa wa Lindi kwa mapokezi mazuri. Nasema nilianza pale Ruangwa, mambo yalikuwa ni moto. Nikatoka pale nikaenda, umetoka Ruangwa tumeenda? Ha? Tumeenda Mtama, mambo ni moto. Na tumekwenda asubuhi hapa Mchinga kwa Mama Salma, mambo safi. Na sasa Lindi mjini mambo ni juu kwa juu. Kwa Lindi oye! Nawashukuru sana wanalindi sana kwa mapokezi mazuri haya. Lakini nishukuru kwa sababu hapa ni kituo changu cha mwisho. Nishukuru uongozi wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi na wilaya zote na wote walioshirikiana nao kuandaa ziara hii ya kuomba kura. Tumekwenda vizuri na tunamaliza hapa salama usalimini. Lakini ndugu zangu wanalindi, leo tumepata taarifa si ya kupendeza kule Zanzibar. Rais wa Zanzibar ameondokewa na mdogo wake. Lakini mdogo wake huyu alikuwa ni mgombea ubunge jimbo la Fuoni, lakini Mungu amemuhitaji na ametangulia mbele ya haki. Kwa niombe kwa imani zetu kwa dakika moja nasi tumuombee. Na Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi. Amin. Na kwa taarifa tu kwamba watazika kesho baada ya Ijumaa, kwa tutakwenda kuungana nao. Ndugu zangu, niwashukuru ndugu zetu